Jamii imetakiwa kujitokeza na kusapoti michezo katika kata ya Chaani, eneo bunge la Changamwe, kaunti ya Mombasa, ili vijana waweze kujiepusha na tabia mbovu katika jamii. Mwenyekiti wa timu ya Chaani Youth Peter Mutavi amesema mashindano hayo ya Chaani Charity yatasaidia kuleta vijana pamoja na kupata pesa ya kusajili timu kwenye mashindano ya Mombasa Youth Tournament yatakayofanyika Changamwe tarehe 7 hadi 9 mwezi Disemba.
Hapa leo tukiwa na hii game ya leo ya Charity Games ili tutengeneze pesa za kulipia timu zetu zile tunacheza game ya tournament ya December. Tuko na category nne ambazo tunaingia, tuko na under 10, under 11, under 13, under 15 na under 17. Kwa hivyo leo tumekutana hapa ili tuweze kucheza hii game ya leo ikiwa ni mojawapo ya njia ya kutengeneza kuraise hizo pesa za tournament pamoja na pia kuleta jamii pamoja. Hii timu yetu ya Chaani ni timu ya mtaani na huwa tunapenda wale watu ambao ni wenyeji wa area hii, huwa tunawakutanisha pamoja. Tunaomba msaada kwa wale ambao wanaweza kusupport kama timu ya mtaa. Hii timu haina mfadhili, wafadhili ni sisi wenyewe wazazi. Kwa hivyo kila mmoja mwenye ana uwezo wa kushika mkono hii jambo ambapo tuna nia ya kuisongeza timu mbele, aje pia na ashiriki na sisi.
Kwa upande wake, mweka hazina wa timu hiyo ya Chaani Mary Mushai ameomba hisani na wadau mbalimbali kujitokeza na kusaidia timu hiyo. Aidha, Mushai amewataka wazazi kuwa macho na kutambua watoto wao wanashinda wapi na kina nani wakati wa likizo.
Kitu naendelea kuomba ni kwamba vile sote tunajua ni kwamba Chaani Youth haina mfadhili yeyote. Mfadhili mkubwa ni wazazi na community around. Kwa hivyo nawasihi wazazi, kukikuwa na event kama hii, tafadhali njoni tuone vile watoto wetu wanacheza, watoto watafurahia, na pia juu yake tutaendelea kujuana na kutengeza Chaani Youth iwe bora zaidi. Kitu kingine ni kwamba likizo hii ni ndefu, muhula mzima, miezi 2 na term 2. Tafadhali ni vizuri tujue watoto wetu wanashinda wapi, wanakona kina nani, sababu wengi wao ni vijana, wanaweza jikuta kwa makundi mabaya kama hawako mahali unapata.
Mkufunzi wa timu ya Moma FC Mohamed Athman Karisho amefurahia kuanzishwa kwa mashindano hayo, akisema amewatoa vijana maskani.
Kitu ambayo tumeanzishwa kitambo hapa kukusanya vijamii na vijana kuhusu wajitolee kule mitaani kule kwa sababu ya madawa ya kulevya, mihadarati hizi na kula miguka. Hii tournament nashukuru waanzilishi walioanzisha hapa, umetuleta pamoja jamii ya Chaani ambao umekusanya vijana waondoke kule mitaani kule. Na mimi kama coach wa timu moja iko hapo inaitwa Momo ambao sasa sisi naingia finali sasa hivi. Nashukuru vijana kwa kujitolea kwa nguvu na bidii, na Mwenyezi Mungu atujalie tushinde tournament yetu hii.
Ali Vincent, Benvin TV.